Baada ya kumaliza kuelezea masala ya kutawadha na masala yanahusiana na kuoga, sasa twaingia masala yanayohusiana na badali ya kutawadha au badali ya kuoga. Saa ingine mtu hawezi kutawadha kwa sababu katika sababu utakazokuzielezea, na saa ingine mtu hawezi kutawadha kwa sababu utakazokuzielezea ziloelezewa. Babu tayammum, mlango wa kuelezea kutayamamu. Tayamamu ni tahara mbadala, sio tahara ya asili, na huwa ni tahara ya badali kwa anayeshindwa kuoga kabisa au kuosha mwili mzima. Aweza kuoga lakini kuna sehemu haiwezi kufikia maji, kwa moja katika sababu tutakazokueleza. Kadhalika katika udhu, ima hawezi kutawadha kabisa au kuna kiungo katika viungo vya udhu haviwezi kufikiwa maji kwa sababu tutakazokuzielezea. Kutayamamu ni kukusudia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba, kusudieni mchanga uliokuwa tahara. Mshairi asema, tayammamtukum lamma faqadtu ulinuha, niliwakusudia nyinyi nilipowakosa wenye akili, yani wenye busara, nikawakusudia nyinyi. Waman lam yajid ma'an tayammama biturbi, na ule asopata maji siku zote hutayamamu kwa mchanga. Kisharia kutayamamu ni kufikisha mchanga, yani lile vumbi la mchanga, makusudiwa ni vumbi la mchanga, ila alwajhi, usoni, waliyadaini, na kwenye mikono miwili, min ayi makanin, ule mchanga utoke, lile vumbi liwe litatoka sehemu yoyote, lakini biniyatin makhsusa, lengo iwe ni muufikisha kwa nia maalumu ya kuwa wewe lengo lako watayamamu. Na kutayamamu kuna hukumu nne. Saa ingine huwa ni lazima utayamamu, nao itakulazimu wewe utayamamu ikiwa wewe umelazimiwa kuoga au kutawadha na waogopa unapotumia maji, ima waweza baridi sana, nikioga naweza kufa, nikioga maji yakiingia kwenye hichi kidonda, ima kitachelewa kupoa au kitaengeza maradhi mengine, au huduthin shainin fahishin, au itaeka kovu mbaya na iko kwenye sehemu ambayo iko wazi wazi, na hutofanya ila kwa habari ambaye kwamba ajua kidonda kama kile ubaya wake wa kukitumilia maji. Sio tu kila kidonda useme mi daktari ameniambia nisitie maji, lakini huyo daktari umemueleza wewe kuwa wewe wahitajika utawadhe kila siku. Lao ingekuwa wewe wavuka kwenye mto au ukisafiri kwenu ni lazima uingie kwenye maji ya chumvi ndio uingie kwenye kidau, ungemwambia daktari, mimi siwezi kwa siku, lazima nipite kwenye maji. Daktari akwambia basi kama ni lazima. Lakini wewe kwenye kutawadha ndo hutaki iguse maji, lakini kwenye mingine wakiogesha haswa, tutakwambia la. Sasa ima utaweza kukikosa kile kiungo, au kama ni kuoga, nikioga baridi hini, kufilia mbali, Au una kidonda mathalan shajja fi ras, umepasuliwa kichwa, maji yasije yakaingia kwenye bongo, au utachelewa kupoa kile kidonda kikigusa maji, au kitaongezeka kile kidonda, au kitaleta kovu yenye sura mbaya. Hizi ni sababu wewe hapo tutakwambia hufai kutumia maji, ni lazima utayamam. Au maji hakuna kabisa, hakuna maji, manake yale maji hata mimi nataka kutayamam, maji ya wapi? Hakuna, wala hakuna haya, hakuna kwa maana ima hakuna kabisa, au yako lakini yauzwa kwa bei siyo ya kawaida. Mathalan maji yauzwa keni shilingi 20, sasa ataka 100. Sharia haija kulazimu, utatoa we mwenyewe ukaona nini nikitoa 100 kwa ajili ya kutawadha, ni khiari yako, lakini sharia la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Ukiwa wewe waonelea kwamba potelea mbali, natoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hakuna neno, basi Mungu atakubarikia. Lakini ukiwa wewe mwenyewe utaanza kulalamika, sololo maji 100, usitoe 100. Hii ambiwa faqdun hisiyin. Au yako yale maji, lakini wahitajia kupikia chakula, wahitajia kwa kunwa, au wahitajia kwa mnyama wako ambaye kwamba mnyama kama yule ni hayawanin muhtaramin, ni hayawani ambaye kwamba sharia imetunga haki yake. Kuna wanyama sharia imeturuhusu tuwaue, ama wanyama wengine hauruhusiwi kuwaua ila kwa sababu. Wengine bila sababu yoyote ukimuona tuweza kumuua. Mnyama wa kwanza ni nyoka. Yeo ajabu, kuna watu hufuga nyoka. Nimwambia ukiona nyoka muue, lakini usiende ukaua nyoka wa watu, ukaingia kwenye zoo ukaenda ukamshika nyoka wa watu koo, ukasema wewe Uislamu tumeambiwa. Yalokupeleka wewe kule. Lakini nyoka ni mnyama tumeambiwa tumuue. Hawa waitwa fawasiki alkhamsa, waharibifu watano. Hawa hata ndani ya Maka, ndani ya haram ukiwaona umeruhusiwa kuwaua. Alfawasiki, nyoka, nge kitumbo, kadhalika alhudaa, alghurabu alabqa, naam, alhadaa, kuna na alghurabu alabqa, kurabu mwenye mdomo mwekundu. Kuna makurabu wana midomo mekundu. Hawa makurabu hawa alhamdulillah, Mungu hajawaleta kwetu, waharibifu sana. Kadhalika mbwa mwenye kuuma watu bila sababu. Si kila mbwa anayeuma watu bila sababu. Sio umeingia nyumba ya watu kuna mbwa akakuuma ukasema hey, mbwa huyu mbaya, alikwambia wewe ingie. Ni mbwa hako kwenye boma, uko nje na huiumia watu tu, huyu pia atakauawe. Kadhalika al-aqrab, scorpio, ndio nge kitumbo. Nge kitumbo kimuona pia muue. Na nani tena? Walfar, na panya. Panya pia wengine hula salama, ngapi ya huwaua. Ndege simjui. Hawa ndo wameitwa fawasik. Hawa wafaa kuwaua hata wakiwa ndani ya haram. Ama mjisi kafiri pia tumeambiwa, lakini hakutajwa katika hawa watano. Yafaa kumuua mjisi kafiri, na mjisi kafiri ana madhara sana. Na nguruwe, watano ni nguruwe, wengine hula nguruwe. Na nguruwe hata wasokuwa Waislamu wenye, manake hata kwenye dini yao hakuna dini imehalalisha kula nguruwe, hakuna.
Ni jamaa tu maroho huilia, lakini hakuna dini iliyoharamisha nguruwe kabisa, hakuna. Hata kwenye Biblia imekatazwa kula nguruwe. Ni jamaa huishezea tu, wapenda kula wakailia, kama wale wenye kula panya, wenye kula chua chua. Na watu hula kila kitu, wengine hula mamba. Saa ingine kutayamam huwa ni mubah, si lazima. Nao ni wakati maji yako lakini yauzwa kwa bei ya ghali, halali. Ukitaka nunua maji, ukitaka tayammam, hakuna tatizo. Saa ingine huwa ni makruh kutayammam, ni kwa umetayamamu kisha ukatayamamu tena mara pili. Haramun ni haramu, lakini ukitayammam itasihi. Wajua sasa haramu kuna aina mbili. Kuna haramun lidhatihi, kuna kitu chenyewe asli yake ni haramu. Kuna na haramun liaridhin, asli si haramu, lakini kuna jambo limefanya mpaka ikawa haramu. Mathalan, kula sukari si haramu, lakini kwenye mwenye maradhi ya sukari huwa ni haramu kwake kwa sababu ina madhara. Hii huambiwa ni haramun liaridhin. Kutayamamu kwa mchanga wa kuiba, umeiba mchanga, hata kutawadha, umemwibia mtu maji ukatawadhe, utakwambia udhu umesihi, lakini umepata madhambi. Sasa hii huwa ni haramun liaridhin, ni haramu kwa sababu ya kule kuiba, lakini ukifanya itaswihi. Kama kuswali na nguo ya kuiba, umemwibia mtu nguo, ngoja nikaswalie, ukaiba nguo, tutakwambia swala imeswihi, lakini umepata madhambi ya kuiba ile nguo. Na saa ingine ni haramu kutayamamu na haiswihi ikiwa huna sababu, maji yako, si mgonjwa, huna kidonda, huna jaraha, basi tu ataka kutayamamia, tutakwambia ni haramu kutayamamu na haiswihi ukitayamamu. Kutayamamu kama tulivyozungumza, mtu hutayamamu kwa sababu mbili, ima kwa hadathi ndogo udhu, au hadathi kubwa janaba. Ukitayamamu kwa hadathi ndogo hubatilika, hii ni tayamamu kila lenye kubatilisha udhu. Mubtiluhu ma abtala alwudhu ma tawahum alma'i bila shay'in mana. Mwenyezi Mungu asema kila lenye kubatilisha udhu ukitayamamu itabatilisha ikiwa umetayamamu kwa ajili ya udhu. Ama ukitayamamu kwa ajili ya janaba haibatilishi ukipata lenye kubatilisha udhu. Sababu za kutayamamu. Je, kuna sababu gani zinaofaa mtu mpaka atayamamu? Ni tatu. Ni kukosa maji, ni ugonjwa, ni kuyahitajia yale maji. Hizi sababu tatu. Ya kwanza, faqdul ma, maji hakuna. Maji kuwa hakuna kuna namna mbili, faqdun hisiyin wa faqdun ma'nawiyin. Hakuna haswa maji, metafuta metafuta hakuna. Kuna na faqdun ma'nawiyin, maji yako lakini hayanifai mimi. Ima maji yenyewe haya maji hapa, lakini yamekuja mbwa akanywa ndani yako kama hakuna. Au maji yako safi kisima hichi, lakini mimi nina maradhi, nimechomeka, sifai kutumia maji. Tukwambia maji yako lakini hakuna. Hii yaitwa faqdun ma'nawi, yani kimaana kama hakuna, yako lakini kama hakuna. Au maji yako lakini nikiyatumia kutawadhia haya nitakunwa nini kisha na mimi niko safarini? Tukwambia tayammum. Au maji haya yako, mto huu unauona, lakini kwenye ufuo ngwena tele, mamba, crocodile, hatutakwambia nenda kapigane nao mpaka upate maji. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, usiende kujiangamiza. Mimi nayaona maji yale, nataka kwenda, simba huyo amekaa kwenye maji, Kula kona, nenda katafute mahala utayamamu uswali. Maji yako lakini hayapatikani. Au kuna kisima mahala fulani, lakini kuna zipanga, kuna wenye vipanga huko barabarani, kuna msituni huko, mara watakutokea. Au maji yako yale kule chini, na mimi niache gari hapa barabarani nikayafuate, akitokea majambazi wakiniibia kwenye gari, kuna mali hapa, kuna vitu, kuna watoto hapa, kuna mke. Yaani wewe waogopa lau ukienda kuyafuata maji waweza kufanywa kudhurika, ima mali au nafsi au kitu kingine chochote. Takwambia la, tayammamu uswali. Au na maji yako lakini naogopa nikitumia yatanidhuru yale maji. Pia hapa tutakwambia maji yako, nina ng'ombe wangu, nina mbuzi, nina hata ndege njiwa, hata ndege asoliwa, hata mnyama asoliwa. Tumesema wanyama ambao kwamba hawaheshimiwi katika sharia ni mbwa anayeuma bila sababu na nguruwe. Ama maji yako mimi nikitumia yatanitosha na yatabakia, lakini kuna mwenzangu si Muislamu atahitaji kunwa, tayammam, mwatie yeye anwe. Ila akiwa ule mtu ni tariku swala, hataki kuswali, au ni murtad, au ni kafir harbi, yeye amejitolea kimasomaso wazi wazi kupiga vita Uislamu, anakataza mtu kuswali, anakataza mtu kufunga, anakataza mtu kwenda kuhiji, yani anakukataza kuperform, kufanya ibada yoyote ambayo kwamba tumeamrishwa sisi tufanye. Akwambia ukifanya nitakumaliza. Hoyo hufai kumpa maji, hoyo hufai kumwalika, hoyo hufai kumpa chochote. Lakini si Muislamu, mpe maji katayamamu wewe. Kutokuwa si Muislamu si kuwa hana haki kwako wewe, la, lazima utunge haki yake. Ana njaa umlishe, ana kiu mpe maji anywe. Lakini si Muislamu. Alokuambia sio kwa Muislamu hupati thawabu ukimwangalia ni nani? Mtume swalla sallam asema kullu kabidin ratbin ajrun, kila ini ambalo kwamba bado liko hai ukilipa chochote utapata thawabu. Ambaye hafai ni hawa watatu: kalbun aqur, mbwa anayeuma bila sababu, nguruwe, kadhalika na kafir harbi au murtad au tarikun lisala, haswali. Mtu hataki kuswali, simpe. Taka pena mimi maji, pena 150 kale chapati, mwambie nenda kaswali mwanzo, ukiswali nitakununulia. Lakini leo majumbani wako wengi hawaswali na twawalisha. Majumbani wako wengi, bali kuna watu waume, ni waume huwalisha wake zao na hawataki kuswali. Lakini kinyume, je, mke amkatalie mumewe ikiwa haswali? La, kwa sababu mke si jukumu la mume, yani mume si jukumu la mke. Mke hataulizwa mumewe alikuwa akiswali haswali, haulizwi. Lakini we mume utaulizwa kuhusu mkeo. Ni uzuri tu mke na yeye ajue mume wake waswali, mume wake wafanye. Lakini hakuna mke atakayeenda kuulizwa mbona alikuwa kwa humsimamii mumeo. Kwa sababu tumeambiwa arrijalu, sisi ndo tutaulizwa. Wewe ikiwa mke wako haswali, ujue utaulizwa akupikia vizuri lakini haswali, we utakwenda kula mbati, utaingia motoni kabisa. Lakini wewe ikiwa huswali, mke yuswali, haulizwi, hakuna taulizwa, hakuna mwanamke atakwenda kuulizwa mume wako alikuwa akiswali, haulizwi. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una.